Ndio leo dunia ya leo
That's why today the world present,
watu wamejaa wasiwasi, hawaoni usalama, na ni kwa sababu ya dhambi.
people are full of worries. They don't see any safety. And it is because of sin.
Watu wamejaa kuchukiana, manunguniko, malaumu.
People are full of hating each other, murmuring, blaming.
Haleluya!
Hallelujah.
Vita moyoni, ni mke hana amani na mumewe, ni mume hana amani na mkewe, ni jirani hana amani na jirani mwenzake,
Battles in their hearts. The wife doesn't have peace with the husband. The husband doesn't have peace with the wife. The neighbors don't have peace between themselves.
ni mwajiriwa hana amani na bosi wake.
The employed no peace with the employer.
Ndio utaona
That's why
mioyo haijisikii kuwa salama.
the hearts don't feel safe.
Shida zijapo hawajisikii kuwa wako salama, maana Bwana Yesu hakai mahali kuna uchungu, kuna manunguniko, kuna malaumu, kuna makelele.
Whenever problems come, they don't feel safe. Because the Lord Jesus doesn't stay in a place there's bitterness, clamor, and all clamor.
Hakai hapo.
He doesn't abide there.
Kuna mbona, kuna kwa nini.
There's questions and how.
Haleluya!
Hallelujah.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and evermore.
Kwa wamwendeao wakiwa wana hakika, kwa wamuombao wakiwa na hakika, yeye ni Bwana kwa wote wenye mwili.
To those who go unto him certain, those who pray unto him being certain, he is the Lord to all in flesh.
Hana tofauti ya Myahudi wala Myunani,
He doesn't have the difference between the Jew and the Greek.
ni tajiri kwa wote wamwitao.
He is rich unto all who call upon him.
Haleluya!
Hallelujah.
Anafanya kazi,
He does the work.
anafanya kazi Kristo Yesu, maana yeye hajabadilika.
He does the work. Because he hasn't changed.
Yeye yule jana na leo na hata milele.
It's the same yesterday, today, and forevermore.
Muombapo na uwe na hakika amefanya, utaona amefanya.
Whenever you pray unto him and be certain he has done it, you will see him doing.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Je, wewe unamwamini Bwana Kristo Yesu mwana wa Mungu?
Do you believe in the Lord Christ Jesus, the Son of God?
Tusomee.
Read for us.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanakuwa wameimba nikasikia furaha sana.
The choir members have sung, I'm so glad with that.
Wameimba nyimbo za kumpa mtu tumaini.
They've sung songs to give one hope.
Amwendeaye Mungu lazima aamini.
He who goes unto God must believe.
Usipoamini unaitwa hupendezi Mungu.
If you don't believe, you're called not to be pleasing God.
Na hii ndiyo dhambi ya Mkristo.
And that is a sin of a Christian.
Shaka, hofu, wasiwasi.
Doubt, fear, worries.
Na huu wasiwasi, hofu, shaka, woga unakuja maana huwa uko mbali na huyo mlinzi Kristo Yesu.
And the worry and fear comes because you are far with the Lord Jesus.